Kabla ya kuja duniani, nataka niseme nawe, baba yako hayuko tena nami, amesha kukimbia we. Sasa vipi nitakulea? Vipi
Ni bora kuumizwa na ukweli kuliko kufarijika na uongo. Nisikilize sasa, tena unisikilize kwa makini. Mimi sasa nitakuwa baba wa bao la ushindi wa mwanaume mwingine. Niko tayari kumlea huyo mtoto. Usitoe mimba. Kutoa mimba ni dhambi, kwa sababu haitabadilisha chochote, itabaki pale pale tu ukitoa, kwamba ulikuwa mama kwa mtoto aliyekufa. Inuka nikusindikize nyumbani.
Doctor Love, wananiita Doctor Love.
Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini tatu ina herufi nne alafu nne ina herufi tatu? Ili mwili ule unatakiwa moyo ushibe, na ili moyo ushibe unatakiwa upate neno la faraja katika moyo huo huo wa kwako wewe, ndio mwili unatanuka na unakuwa vizuri. Kitu ambacho kwako inaonekana ni kigumu sana. Unajua, nikikutazama wewe unaonekana bonge mnene, lakini inawezekana ukipimwa ukakutwa na kilo 3, kutokana unahifadhi vitu unavyoviona katika moyo wako, na maumivu yakizidi katika moyo wa mwanadamu hawezi kukua kwenye namna yoyote ile, kila kitu kwake kinakuwa kidogo. Kwa hiyo kwa vile unavyoonekana bonge, inawezekana ukawa na kilo 2. Kunywa maji mengi sana ili kuongeza maji katika mwili wako, kwa sababu umeyatoa mengi sana kupitia macho yako.
Dokta, mimi naumia sana na wala sielewi hata nifanye nini. Kumpenda nampenda, ila anayonifanyia ndo ananitesa. Nifanyeje dokta? Naumia.
Yeah, lazima umie. Kuumia lazima, kwa sababu umegoma kumtoa kwenye moyo wako, na mapenzi ni hisia thabiti iliyotoka ndani ya moyo. Ukimwona mtu anampenda mtu ni kwa sababu hisia yake imekuwa kubwa sana na imetawala mwili. Mwili unapokea hisia na moyo unachukua hisia kuiweka katika mwili huo huo wako wewe. Kwa hiyo lazima umie. Mimi sikushauri uachane naye, kwa sababu mapenzi hayaingiliwi. Mapenzi hayaingiliwi hata kidogo. Wewe usiachane naye wala nini. Lakini ni kuombe tuzungumza na moyo wako. We kaa chumbani, zungumza na moyo wako. Kaa wewe, yani kaa wewe na moyo wako, zungumza nao. Alafu utakupa jibu sahihi sana. Sababu unaweza nikazungumza ukasema, "Oh, kanishauri kutokana na pombe zake." Hapana. Wewe zungumza na moyo wako, utakupa jibu sahihi kwenye kile ambacho wewe unahisi kiko sahihi, kwa sababu usahihi wa mapenzi ya mtu anayapata yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndio sahihi.
Mimi naona ni bora hata niwaeleze wazazi wake, kwa sababu hata nilipomuoa nilienda kwao. Sasa kuliko kuendelea kuteseka, bora niwaambie ndugu zake anaonifanyia.
Huo ufala, yani ubwege kabisa. Sasa wewe uliolea nini? Sababu mpaka imekufanya wewe uoe ni kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kuyamudu matatizo yako. Siku zote ukiweka vikao, eti vikao vya mahusiano yako au vya ndoa yako, vinafanya lile jambo ambalo wewe linakutatiza watu walijue. Aya, wajue sasa kwamba wewe kuna mwanaume anakusaidia kodi. Si upuuzi huo? Pambana na matatizo yako, wewe ni mwanaume. Mwanaume kaombewa koromeo. Yakikuzidi acha, kwa sababu una maamuzi mawili, kuacha ama kuendelea naye. Nisikilize kwa makini pasa. Kesi ya wewe na mwanamke wako imalize mwenyewe, kwa sababu wewe ndo mwanaume na mwanaume ni kila kitu katika hii dunia. Unatakiwa upambane na matatizo yako. Kunywa maji, endelea kunywa maji. Una matatizo mengi sana ambayo yanahitaji maji mwilini ili uwe sawa. Na posa matatizo huna budi kuyaoa.
Mimi ni Doctor Love, macho yao yananitafuta, hata kama nateleza barabarani, nasimama, nasikiliza, nawashika mabega, nawaambia huo sio mwisho wa hadithi.
Ama mpo, yani mimi wananikwaza kweli. Yaani Tuli kashanifanya kama sungusungu mimi wakuwa nakaa nje tu namlinda namsubiria.
Duli, nataka hela yangu. Tulikubaliana kabisa 20,000. Afu sitaki masiala.
Ah, lakini si nimekwambia nitakutumia kwenye simu. Shida ipo wapi?
Kwenye swala la kunitumia hapana. We kaka unataka unikope. Mimi sijawahi kukopwa na sitakuja kukopwa. Ulivyokuja pale mimi nikajua mkaka fulani mwenye hela, afu kumbe unataka unikope. Nakwambiaje mimi sikopeshi. Subiri nikuonyeshe. Afu isimu utakaponiletea hela ndo utakuja kuifuata.
Skola, lete simu wewe. Wewe.
Unajua nini? Kiboko leo kakutana na kiboko. Kiboko na kiboko, nani kiboko? Kiboko kabisa au kiboko?
Nakuomba tusikilizane. Kodi tulochanga ikisha utatafuta pa kwenda.
Tuli umeanza kuwa na kiloo cha ubinafsi. Sasa mimi nikwende wapi? Siondoke hapa.
Ni Daktari Love kwenye kona za giza anawasha mwanga. Walimdharau sasa wanamtafuta, moyo ukiungua unampigia mara moja. Daktari Love, Daktari Love, Daktari Love anabeba machozi ya mtaa mzima. Kijana mmoja kaja kapasuka, anasema aliamini.
We vipi unanizuia njia we kama nani?
Hivi wewe ni mwanamke kweli? Yaani mwanamke sawasawa mwenye haiba ya kike? Kwa sababu mimi namjua mwanamke viungo vyake vinatamanisha. Kwa hiyo kama vinatamanisha vinatakiwa vistirike. Alafu isitoshe wewe ni mwanamke wa mtu, yaani mtu katoa pesa zake ili uwe ndani kwa ajili yake tu. Tafasiri ya ndoa ni kwamba mwanamke ni wa mtu mmoja. Sasa kwa hizo nguo unazovaa, unafanya nini kwa mashemeji zako? Unataka watu wakuangalie kwenye macho ya mtazamo, wakutazame, alafu ukishatazama utatoa.
Kwa hiyo wewe ni hakimu wa maisha ya watu, si ndio? Kama umeshindwa kujiongoza kwenye maisha yako, unaamka asubuhi unaweza kwenda kulewa, maisha yangu hutoyaweza. Sawa wewe?
Nisikilize binti, wewe ni binti mdogo sana, na mpaka umewaza kuingia kwenye ndoa, maana yake umehisi akili yako imekua. Unachofanya kwa pasa ni makosa makubwa sana. Mwanaume anahitaji heshima, mwanaume anahitaji hekima. Hekima inapatikana kwa mwanamke, na ukimwona mwanaume ametulia ni kwa sababu mwanamke kaamua kumtuliza mwanaume wake. Ukiona ndoa nyingi zimedumu, mwanamke ndo sababu ya ndoa kudumu, kwa sababu mwanamke kaumbwa upendo. Lakini wewe Muna, huna thamani ya upendo, unamuumiza yule, atakonda. Hey.
Oh, kumbe umekuja kushtakiwa, si ndio? Safi sana hakimu, mashtaka yako nimeyapokea, lakini na mimi naomba nikutume. Kama yeye amekutuma, na mimi pia nakutuma. Kamwambie hivi, atafute kazi ya maana, apate pesa anihudumie. La sivyo nitaendelea kuishi naye hivi hivi mpaka pale atakapojiongeza. Sawa wewe, siku nyingine jaribu kunisimamisha njiani ili unijue upande wangu wa pili, mpuzi mmoja wewe.
Hey. Hapa sasa likakanyaga. Kakanyaga hapa mna mwanamke. Mwanamke kawa kama benki. Yaani benki ndio sehemu pekee ili uende lazima uwe na hela. Sasa si ndo wanawake hawa? Yaani anataka hela kila wakati, anawaza hela. Upendo haupimiki kwa hela jamani. Upendo ni thamani na utu, kwa sababu mapenzi ni hisia thabiti inayotoka ndani ya moyo. Kwa nini wanawake wa siku hizi mmekuwa hivi? Mnashindwa kulinganisha kati ya mapenzi na pesa. Mapenzi ni kitu chengine, pesa ni kitu chengine. Pumbavu.
Huyo ni Daktari Love kwenye kona za giza anawasha mwanga. Walimdharau sasa wanamtafuta, moyo ukiungua unampigia mara moja. Daktari Love, Daktari Love, Daktari Love anabeba machozi ya mtaa mzima. Kijana mmoja kaja kapa.
Oh, sio poa. Wewe mtu.
Niambie.
Sema nini?
Ngoja niingie uani kwanza.
Ah, poa.
Huyo nani?
Mtu wangu.
Mwanaume wako kivipi sasa? Anakujaje hapa ndani?
Wewe unataka kujitoa akili. Wewe mwenyewe una mtu wako. Huyu ndo anaolipia kodi.
Sasa hata kama na mke wangu ndo mlete jamaa humu ndani jamani.
Sikia. Mimi na wewe baadaye.
Utanipa?
Ndio nitakupa baadaye bwana, hebu nenda.
Hapia.
Sasa sikia mama mtu. Nakumbuka kuhusu mazingira nikwambia najichenga muda sio mrefu. Mimi bado nipo sana. Kigoma bado sijaridhika kwa kupiga hicho. Unajua zile msosi bado na amnao.
Haya, sawa, hamna shida ba mtu.
Twenzetu ndani sasa.
Haya.
Mambo mlembo.
Poa.
Handsome boy hapa la kutoka Shinyanga, unanionaje? Ujue nimetokea kukupenda. Hey, moyo langu limekudondokea. Umeionaje hiyo?
Wewe kaka una akili wewe? Hmm? Alafu mimi nikajua ni mtu ambaye una akili zako timamu.
Ah, mimi na akili sio chizi. Yaani nikwambie kitu dada yangu. Mimi sipendi tu kujisifia. Mimi nina mihela. Shinyanga nina ng'ombe 50. Angalia ili saa hili nimenunua 200,000 na siwezi kukwambia kwa sababu mimi sipendi sifa. Siwezi nikakwambia kwamba nimenunua 200,000. Angalia ili vazi. Ama vazi ametoka Dubai. Na mimi sipendi kujisifia, siwezi nikakwambia kwamba nimenunua Dubai. Kuwa na mimi uone napokuweka maisha fulani hivi ya level za juu. Hebu kuwa na mimi Mnyamwezi, Msukuma, mzee wa mabling bling. Umeionaje sasa mlembo?
Ukipona kicha chako utanitafuta. Maana mimi kwangu cha msingi sasampa. Kila pipi nakula huwaga siangalii utamu wala ubaya.
Swaga zote hizi bado kachomoa. Na kupaka dawa zote hizi bado hajanielewa tu. Nitakuwa imegoma kwa huyu navyomwamini Dizonga. Kocha nitajaribu kwa mwingine.
Nisikilize vizuri. Tukutane pale pale kwenye makutano. Japo siipendi sana ile gesti lakini sina jinsi. Alafu ni masaa mawili tu yanakutosha maana nahofia wazazi wangu ni wakali sana. Mimi siipendi ile gesti lakini sina budi na ni lazima nivae baibui ili kukwepa micholesho. Maana kucholeshana sipendi. Aya sawa, haina shida.
We vipi?
Duli, Karusi kamefariki.
Nini?
Rusi amekufa. Yaani watu usivurugwe. Mimi ndo nimechanganyikiwa kabisa, yani najihisi kuvurugwa vurugwa. Nilikuwa najichanga changa mama, na kapa kaela ka godoro kanitunzie. Amefariki, sijui nitamdai nani hela yangu ya godoro jamani, mimi Rusi. Ah. Naumia kwa mengi.
Na yote hayo sababu ni wewe Tuli. Inasemekana kwamba amekufa ameacha bonge la ujumbe, bonge la karatasi hivi limeandikwa kwamba chanzo cha kifo chake ni wewe. Ni tatizo Tuli, mimi nilikuwa nakwambia mambo yako hayo unayofanya wewe, kila siku unabadilisha hivi mwanamke unabadilisha. Haya, vihisia vyako umeshindwa kuvizuia. Umempiga mimba mtoto wa watu alafu umemsababisha matatizo, namwambia atoe. Kwa nini ulishindwa kujizuia kama una miemko? Mbona mimi miemko yangu ikinipana nachukua sheria mkononi bafuni. Yaani Tuli, mimi sasa hivi imefikia hatua hata nikiingia bafuni nakuwa nasikia kabisa milio ya watoto. Watoto wangu wale, unahisi ni nini?
Nilikupenda kwa moyo safi,